Mnyenyekevu wa hiyo naosema, unajua Kristo ametualika kwenye shule moja pekee inaitwa shule ya unyenyekevu na upole. Kwa bahati mbaya watu wanachanganya upole na ukimya. Upole, hakuna mwanadamu anayezaliwa akiwa mpole, hayupo. Upole ni tabia ya Mungu anayoipata mwanadamu kama matokeo ya uongofu. Sasa unaposema jamani, mbona mmekuwa wapole? Wamekuwa wakimya. Kwa hiyo usichanganye. Yesu anaposema jifunzeni kwangu, maana ni yeye tu mwenye sifa hiyo na ni Mungu tu ana tabia hiyo. Halafu unyenyekevu sio ile unayosikia tupige magoti kwa unyenyekevu tuombe. Humility sio posture. Yaani unyenyekevu sio aina ya mkao. Sasa watu hawajui unyenyekevu ni nini, kwa sababu unyenyekevu ndio hiyo kuwa obedient, kuwa mtii kwa alichosema Bwana. Unyenyekevu na maana kusalimisha nafsi, sio vitu. Nikitoa sadaka, nikitoa muda, nikitoa hiki na kile, hivyo ni vitu. Madai ya mbingu yanahitaji nafsi, sio vitu. Ndio ile Mathayo sura ya 16 mstari wa 24 mpaka 26 anasema mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Yaani nafsi haina replacement. Kinachodaiwa na mbingu ni nafsi. Sasa Yesu anasema jifunzeni kwangu, maana mimi nilikuwa mpole na mnyenyekevu. Mimi ni mpole mnyenyekevu wa moyo. Anatualika uone unyenyekevu wake na upole wake katika mkutadha wa kuwa mtii. Na ndio ikafafanuliwa kwenye ile wa Efeso, ile wa Filipi 2 mstari ule wa 5 mpaka wa 11. Kwa kweli ngoja niwaambie kitu cha pekee, kama kuna aya iliyoelezea kiwango kikubwa cha unyenyekevu ni hiyo wa Filipi. Anasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini akaona kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, akajifanya. Ile neno akajifanya, keno, ndio neno la Kiyunani. Keno kwa Kiyunani, kama tungelisema leo kwa Kiswahili, maana yake akaacha kuweka kwenye matumizi, akaacha kuutumia. Sio kwamba ameuacha mbinguni, anao uungu wake, lakini hauingizi kwenye matumizi kwa ajili ya ubinadamu wake. Sikiza vizuri, hii ndio ajabu kabisa. Keno maana yake make of no use, of no reputation, yaani kana kwamba huna wakati unacho. Hiyo ndio yani ndio kiini kiasi kikubwa cha kujidhiri. Na anasema ndio maana, sikilizeni, hakuna muujiza wowote ambao Yesu alifanya uliohusu ubinadamu wake. Hakuna. Yaani uungu haukufanya chochote ili kufanya ubinadamu wake utegemezwe. Alihakikisha ubinadamu wake unamtegemea Baba, kwa sababu lengo ni hili: madai ya shetani, mwanadamu hawezi kuwa mtii kwa Mungu. Sasa ilibidi aje Adamu wa pili, ndio lugha ya Paulo kwa Wakorintho. Ikabidi aje avae kiatu cha Adamu wa kwanza katika kipindi ambacho dunia imeharibika mno. Wakati Adamu wa kwanza alikuwa na fursa nyingi, hapakuwepo na dhambi, mazingira yalikuwa sawa, lakini akapiga chini pua. Adamu wa pili anakuja, hali ni mbovu ya ovyo kabisa, mwili wenye shida. Na Biblia inasema hakutwaa mwili wa malaika, maana atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Na Biblia inasema alijaribiwa kila kitu kama sisi. Hiyo ni Waebrania sura ya 4 mstari wa 15, bila kutenda dhambi. Sasa wakati hayo yote, ngoja niwaambie kitu cha pekee. Njoo, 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 nani, nani, nani? Kuna mtoto yeyote hapa? Kijana yeyote? Sio Paidion, lakini Tekna. Hebu njoo, njoo tu mama, njoo. Aha. Njoo, njoo, njoo. Uone kilichokuwa kinafanyika. Unajua watu hatujajua Yesu alikuwa anajaribiwa kwa lipi hasa wakati wanajua ni nani. Hebu msimamishe huyo mtoto. Sasa hebu fikiria kitu hiki. Huyo hapa. Halafu ukatukuta hapo mjini hapo Dodoma. Mimi nimesimama na huyu mtoto. Akatoto kanasema takufumua mimi.
Kufumua, yani ukinichezea takufumua saa hii. Kanarutamba, kanarusha maji, udongo nje. Yani wewe Semba, wewe takufumua sasa hivi, takuchakaza. Sasa watu wamezunguka wanashangaa, Semba ametulia tu, kajamaa kanarusha mateke, kanafanya hiki mpaka kananigombeza hivi, angalia, unatakuharibu wewe, takuchafua sasa hivi. Lakini hivi Semba akikasirika, leta hapa, ni wa kwako. Oh, kama sio wa kwako ngoja niache. Nifikiri ni wa kwake, nimzungushe kama kombeo. Sasa akasema kwa nini uliruhusu akazungusha mtoto wangu? Sasa nikikasirika huyu ninamzungusha mmoja, mbili, tatu, wanampokea upande ule. Lakini kwa nini anasema takushughulikia? Ngoja nisikie, majaribu yote ya shetani yalikuwa hayalengi chochote isipokuwa kufanya uungu wake uingilie kati ubinadamu wake, ili atumie uungu wake Ibilisi ashinde, kwamba nilikwambia mwanadamu hawezi, kwa kuwa wewe una uungu ndio maana umeweza. Kwa hiyo yani majaribu yote, ikiwa wewe ni mwana badili, maana yake ana njaa, tumia uungu wako ili upate chakula, hivi na kile, jirushe hivi na vile. Ndio hayo majaribu yote hayo. Kwa hiyo ndio maana amekamatwa, wakamfanyia kuwa duni kwa Pilato, duni kwa Kayafa, duni kwa Herode, viboko, kila kitu. Shetani alishinikiza ili ashughulikiwe, ili uungu wake uingilie kati. Ukishaingilia kati kutegemeza ubinadamu wake, pambano ameshindwa. Hiyo ndio ilikuwa hoja. Lakini Ibilisi alishangaa, pamoja na kumshughulikia ubinadamu wake, maumivu ni makali, lakini uungu wake bado, Biblia inasema alikuwa mtii, yani ni mpaka Baba aseme. Nasikiliza, ndio maana hiyo lugha aliyosoma hapa siku ile, wakati anamwambia ya kwamba hujui ni mamlaka ya kukufungua, wakati Pilato anamuuliza Yesu, mbona ujibu madai ya wanaosema wewe ulisema wewe ni mwana, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akakaa kimya. Mwisho wa Pilato akasema haujui nina mamlaka ya kukufungua na kukufunga. Alipofika hapo Yesu akasema, we shukuru kwamba Baba hajasema, kwa sababu binadamu wake wote alikuwa atufundishe hivi, tunaweza kumtegemea Baba kwa hatua zote. Ndio maana Getsemani, wakati binadamu una faint, unaanguka pale na matone ya jasho la damu, sio kwamba uungu haukuwepo, hapana, ila ukiingilia tu Ibilisi anashinda. Ndio maana ilibidi uungu wake ukae kimya mpaka Baba afanye. Ndio akatuma Gabrieli. Yaani anachotuma Gabrieli maana yake atatutumia na sisi malaika. Maana yake mtu ataishi sio kwa mkate, kwa neno. Kwa hiyo ndio maana ya mpole na mnyenyekevu, mwaminifu na mtiifu kwa Mungu kwa gharama hata ya kifo. Sasa alipokuwa anasema ndio hicho kwamba aliposema akawa mnyenyekevu, manake ingawa Yesu ni Mungu lakini hakutegemea uungu wake, kana kwamba haupo wakati anao, ili kutufundisha kumtegemea Mungu. Hiyo ndio ilikuwa pambano. Sasa wakati Yesu anajibu siku ile hakuna anayejua Baba isipokuwa Baba. Alizungumza kwenye muktadha wa mpango wa ukombozi kama mwanadamu 100% alivaa upande wetu, kwamba mwanadamu hawezi jua kama ambavyo wewe na mimi hatutajua, ila tunatokeaje pale? Kesheni, maana hamjui. Kesheni, yani ndio ufumbuzi wa kutojua siku na saa. Kama wanadamu, kesheni, ndio aliokuwa anafundisha pale. Sasa watu wasipojua hiyo wanasema naye hajui. Hawajui aliishi kama mwanadamu ili atufundishe namna ya kushinda pambano kwa kumtegemea Mungu. Hiyo ndio hoja iliyoko hapo mezani. Nashukuru kwa hilo swali ambalo limenifanya niende kula ambako pengine nisingeenda.
Sisi tunakojaribiwa leo, Ibilisi anapotujaribu hiki na kile, hoja huwa sio hivyo. Sikiliza vizuri, hoja anatujaribu ili tutegemee nafsi yetu ya kibinadamu wakati hatuna cha kutegemea. Angalia vizuri, Yesu alijaribiwa ili ategemee nafsi yake ya uungu, kutegemeza ubinadamu wake. Kwa hiyo anajaribiwa ili atumie uungu kutegemeza ubinadamu wake. Sisi tunajaribiwa kutegemea ubinadamu wetu badala ya Mungu. Ndio hoja iliyoko hapo. Kwa hiyo akikujaribu juu ya uchumi, nikashindwa kuwa mwaminifu, maana yake nimeacha kuwa mtii kwa Mungu. Na fundisho lililoko hapa ni hivi, nimeamua kujitegemea. So I can sustain on my own. Naweza kujitegemeza, sio Mungu, mimi. Ndio maana nimezuia hii ili ninunue mafuta, ili ninunue sabuni, ili ninunue mchele. Maana yake mimi sikutegemei wewe kuishi, ninajitegemea. That is the temptation. Sikiliza vizuri sasa. Hiyo ndio jaribu tuko nalo. Kama ni jaribu la zinaa, Mungu amesema usizini, maana yake nitegemee mimi. Halafu mimi nikizini, ninachosema ni hivi, ninaweza kujitegemea, ambalo ndio jaribu kubwa ambalo Adamu alianguka kwao, na hilo ndio tunalopambana nalo. Sasa mtu akisema sisi ni wadhaifu, hajui pambano limelenga hapo. Ndio maana mtu aliyeshinda ni nani? Aliyeamua kuishi kwa kumtegemea Mungu hata kufa. Huyo amekombolewa. Ndio maana mtu anasema alijaribiwa kama sisi, Waebrania 4:15, kwani Yesu alikuwa ameoa? Ajui. Anaposikia kila jaribu la Yesu lilizunguka kuhakikisha anautumia uungu wake kutegemeza ubinadamu wake. Sisi leo sio lazima ujaribiwe, yani popote kuwe ni uwe ni mwanandoa, uwe sio mwanandoa, uwe sijui ni nini. Kinacholengwa pale ni kuhakikisha ninajitoa kwa Mungu, nijitegemee mimi mwenyewe. Yani kama kuna hoja ya kiuchumi niijibu mimi mwenyewe bila yeye Mungu. Na kama ni hoja ya kiafya, nimeugua, matibabu hayaendi vizuri, hospitalini hawaoni kama nitasaidika, sasa nifanyeje? Ngoja niachane na Mungu nijitibu. Hiyo ndio hoja iliyoko hapo. Kwa hiyo naenda kwenye ramli, nafanya hiki na kile na hapo na pale. Kama ni uchumi mambo hayaendi, Mungu amesema kanuni ni hizi, anasema unajua akili za kuambiwa changana na za kwako. Kwa hiyo ndipo hapo ilizi, hii ndio dawa ya kuogea, fanya hiki na kile. Kama kwenye masuala ya ndoa, akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Kuna dawa ya kutuliza mme na ya kutuliza mke. Sasa unaenda kwa hao matapeli, wakati Biblia imeweka kanuni. Maana yake siwezi kuishi kwa kumtegemea Mungu, ila ninaweza kujitegemea. Akisema siku sitafanya kazi, siku ya saba acha kufanya kazi. Wewe sikuamini, hauna uwezo wote wa kunitunza mimi, nitajitegemea. Biashara zangu siku ya saba, songeni mbele, lakini niko kanisani. That is the temptation. Jana tuliishia ile Yohana Injili 1:18, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote isipokuwa Mungu Mwana aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Lakini naomba pia leo usome tena fungu hili, ongezea hili fungu katika Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 46, alafu ndipo niingie mada ya leo. Soma tena hilo fungu hilo, Yohana sura ya 6 mstari wa 46. Hebu soma hapo.
Si kwamba mtu amemwona Baba,
Si kwamba mtu amemwona Baba, kwa sababu unaweza tukasema ni Yohana tu ndio ameandika. Hapa ni Yesu mwenyewe anasema. Si kwamba mtu amemwona nani?
Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu.
Aliyemuona Baba ni huyo aliyetoka yuko juu.
Huyo ndiye aliyemuona Baba.
Na jana tulisoma hivi, ninyi ni wa chini, yeye ni wa wapi? Yeye, sisi ni wa ulimwengu huu, yeye si wa ulimwengu wapi? Na sasa anaondoka tena, anarudi kule alikofanyaje? Alikotoka. Mwanadamu yeyote aliyetoka udongoni kwa uzao wa Adamu akaishi duniani na yuko duniani, hakuna aliyemuona Baba.
Isipokuwa yeye aliyeshuka kutoka wapi? Hiyo ndio ni kwa jana kwa elezea. Huyu ndiye aliyesema mimi niko ambaye niko, ndiye aliyekutana na Ibrahimu, ndiye huyo aliyewaka kwenye kichaka lakini akitakatei, ndiye aliyehubiri pale Sinai, ndiye aliyeandika mbao 10, mbao mbili za mawe. Huyo ndiye akafanyika mwili huyo, na hakuna mwanadamu aliyoko duniani anayemjua Baba isipokuwa huyu aliyetoka juu. Hapo ana rule out. Ndio maana alisema mimi ndimi assertion. Ukigiriki wakishasema mimi ndimi, maana yake kama kwa kuna watoto hapo nyumbani kwenye familia kanajiita kengine ni kababa kabosi hiki na kile, akitokea baba wa mji mimi ndimi, maana yake wengine wote tawanyika. Ndio maana alisema wote walionitangulia ni wevi, ni wezi watupu. Mimi ndimi mlango wa kondoo, mimi ndimi ufufuo na uzima, mimi ndimi. Yani hizo kauli hizo, mimi ndimi, maana yake wengine wote walioleta vifua hapo mbele tawanyika. Sasa hii hoja ya kupinga uungu wa Yesu ilianzia wapi? Yohana, waraka wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4, soma mstari wa kwanza hadi wa 3, kisha tutaenda waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 4 mpaka mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari ule wa kwanza hadi wa 3, msomaji.
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu,
Wapenzi, kwamba sijaribuni hizo roho, kwamba hizo roho nazo imetoka kwa Mungu hiyo.
kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Sikiliza vizuri, wangapi wametokea duniani? Wengi, na tunaendelea kuwaona kama uyoga. Manabii wengi wa uongo. Sasa sikiliza anavyoeleza context yake, muktadha wake. Soma.
Katika hili mwamjua Roho wa Mungu,
Mtajua hili limetoka kwa Roho wa Mungu. Lipi?
kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Kwamba sikiliza hiyo hoja. Yeye anayekiri ya kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili,
Yatokana na Mungu.
huyo ujue ni Roho wa Mungu ndiye anayeongea.
Amina.
Huyo atakuwa ni Roho wa nani?
Wa Mungu.
Ndiye anayefanyaje? Mnakumbuka tulisoma Wakorintho ya kwanza 12 mstari wa 3. Hakuna mtu awezaye kusema Yesu amelaaniwa isipokuwa hana Roho wa Mungu. Halafu akasema hakuna mtu anaweza kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Amina.
Kila roho inayosema Yesu Kristo amekuja katika mwili, ndio ile ya Yohana anaandika akafanyika mwili. Hey, ambaye tulisoma Kolosai 2:9, katika yeye utimilifu wote wa Mungu unakaa. Huyo ndio tulisoma Timotheo ya kwanza 3:16, Mungu akadhihirishwa katika mwili. Hapo anasema ukiona mtu anakiri ya kwamba huyo amekufanyika mwili, hiyo roho imetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa nini? Unajua, kwa sababu Yesu alisema akija Roho Mtakatifu atanishuhudia mimi. Hiyo ilikuwa ni Yohana 15 mstari wa 26. Kisha akarudia Yohana 16 mstari wa 14, atanitukuza mimi. Kwa nini? Akasema atatwaa yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Roho Mtakatifu hana ya kwake, ila amechukua ya Mungu Mwana, na kazi yake na utume wake ni kumshuhudia Yesu. Sasa anashuhudia nini Roho Mtakatifu?
Amina.
Soma malizie mstari mpaka wa 3.
Na kila roho isiyomkiri Yesu
Kila roho isiyomkiri Yesu hiyo haitoki kwa Mungu.
haitokani na Mungu.
Sasa unaweza ukasema hata mbona wanamkiri Yesu? Hapana, ngoja uje uone hoja iliyoko mezani. Nenda waraka wa kwanza Yohana sura ya 5, halafu usome mstari wa 4 hadi mstari wa 7, ujue nini maana ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu amefanyika kuwa mwili. Hoja ilikuwa ni nini Yohana anayotanzua pale?
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Shinda ulimwengu.
Na huku ndiko kuushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Nini hiyo? Sasa isikilize imani inayoelezewa. Ndio maana ilieleza wale wanaofundishwa juu ya habari hii, na ndiyo imani inayoshinda ulimwengu, halafu wanaipiga teke. Hao watu wameasi imani, wameikana imani. Sikiliza anachokieleza, imani inayoshinda ulimwengu. Aha.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Sasa hapo sasa
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Aha, ile tuliyoangalia jana, ile monogenes pekee ambayo tuliangalia uelewa wake. Yule anayeamini Yesu ni mwana wa Mungu sio kwa kuumbwa. Ngoja uone anavyofafanua, eleza hapo, soma.
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu.
Aha, aliyekuja kwa maji na kwa nini? Aliyekuja kwa maji na kwa nini? Hapo anazungumzia matukio ambayo tunasema ni hallmark ya ministry of Jesus Christ. Matukio makubwa mawili linaloanza kwa kumwekea kwenye jukwaa la Masihi ni maji ya ubatizo Yordani. La pili linalothibitisha yeye ni nani ni kifo. Kwa hiyo anakuambia vitu viwili, maji na damu. Yaani kwa aliyebatizwa Yordani, huyo ndiye aliyekufa. Anachotaka Yohana kusemaje? Yule Roho aliyeshuka juu yake, huyo ambaye akasema ni mwanangu, huyo monogenes, huyo ndiye aliyesema it is finished. Sasa kwa nini anasema hivi? Soma, soma mpaka mstari wa 7.
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo.
Aha. Yesu Kristo,
Si katika maji tu,
sio kwa ajili aliyebatizwa pekee,
bali katika maji na katika damu.
ni huyo huyo pia aliyekufa.
Naye Roho ndiye ashuhudiaye.
Hey, nani anayetuambia habari hizo?
Roho.
The Holy Spirit, Roho ndiye ashuhudiaye. Kwa hiyo Yohana anasema hivi, anachosema Roho Mtakatifu ndiye final. Sasa kulikuwa kuna nini? Nisikilizeni vizuri, maana wewe unaposoma zile nyaraka, watu ambao hakika hawajasomea theolojia, huwezi jua huyu mwandishi alikuwa anatatua hoja ipi iliyokuwa mezani wakati ule. Yohana wakati huu ndio alikuwa amebaki kama mtume wa Yesu pekee. Sikiliza sasa vizuri hapa. Wakati Yohana anaandika habari hizi, tayari kanisa la Kikristo kulikuwa na watu wanaoitwa Gnosticism. Limetokana na neno la Kiyunani ginosko. Ginosko maana yake ni kujua. Hawa watu walisema sisi tunahitaji knowledge, tunahitaji maarifa. Walijenga uelewa wao, sikiliza vizuri, kwa mwanafalsafa wa Kiyunani anaitwa Plato. Plato's philosophy. Yeye Plato alihubiri nini? Katika dunia ile tunasema ni kwenye ulimwengu wa Kiyunani ya kale, alihubiri na kuandika chochote kilicho kwenye mwili ni kiovu. Chochote, anything material, anything physical is evil. Wewe unaenda uangalie kwenye manifesto ya Plato. Kwa hiyo hii ndiyo iliyoathiri Gnosticism. Wao walikuwa wana ajenda moja, walikanusha ubinadamu wa Yesu. Gnosticism. Kwa nini? Walisema kwa kuwa anakuwa na uungu, uungu hauwezi kuwa na ubinadamu, maana ubinadamu ukishakuwa attached umekuwa uovu, umenajisi. Wao walikanusha ubinadamu wa Yesu. Hiyo ni karne ya kwanza, bado Yohana akiwa hai. Munisikize vizuri. Hoja ya kusema Yesu sio mwanadamu ilianzia kwa Gnosticism. Waliofuata waliitwa Ebionites. Ni karne ya kwanza hiyo hiyo, ndani ya kipindi hicho hicho wao walijenga uelewa wao katika falsafa ya Kiyahudi. Swali linakuja, ya Kiyahudi ni ipi? Wayahudi walikanusha uungu wa Yesu, na utaona vizuri wakati Yesu bado akiwa anafundisha kwenye ile Marko 2 mstari wa 5 hadi wa 10 aliposema ya kwamba mwanangu umesamehewa dhambi, ikawa Timbwili. Akasema wewe unakufuru, maana ni Mungu tu awezaye kusamehe. Yesu akasema mjue mwana wa Adamu ana amri ya kusamehe dhambi. Ndio maana tunaambia mtu yeyote duniani aliyetoka tumboni mwa mama anayewafundisha watu kwa jina la Ukristo kwamba anaweza kusamehe dhambi atakuwa amekufuru. Ila Yesu aliwaambia mimi nina amri ya kusamehe dhambi, na walijua hiyo ni kazi ya uungu pekee, na Yesu akadai ana uwezo huo, kwa maana nyingine ni Mungu. Lakini jambo la pili pia ambalo lilikuwa wazi Wayahudi wanapambana nalo ilikuwa ni kwenye ile Yohana 10 mstari wa 10 hadi 33. Hili ni lipi? Aliposema mimi na Baba tu umoja, wakachukua mawe wampige. Akasema kwa nini mnataka kunipiga? Unajifanya wewe kuwa sawa na Mungu, ndio maana tunataka tukupige. Akawaambia nini? Mstari wa 36, yani mnanionea hoja kwa kuwa mimi nawaambia mimi ni mwana pekee wa Mungu, monogenes. Tulishazungumza habari hiyo. Kwa hivyo falsafa ya Kiyahudi ilikanusha uungu wa Yesu. Walimuona Yesu mwana wa Yusufu, mwana wa Mariamu, na ndugu zake ni hawa na hawa. Leo anajiita na kujipa cheo sawa na Mungu. Kwa hivyo hawa Ebionites walijenga juu ya falsafa ya Kiyahudi iliyokanusha uungu wa Yesu. Na mimi hayo unayoiona leo hapa ni majaribio tu ya wanaounga tera, ni wa Ebionites wa karne ya 21. Yeyote anayesema Yesu sio Mungu ni Ebionite, rafiki zake Wayahudi. Kwa hivyo usipate shida, naeleza haya uweze kujua. Karne ya kwanza Yohana akiwa hai, halafu walikuwepo wengine waliokuja kufata ambao wao, sikiliza sasa vizuri, ambao wao walikanusha, walijenga kwenye uelewa wa wale wa kwanza Gnosticism. Tofauti yao wao walisema Yesu ni wa kawaida, ila tu aliyejazwa na Roho Mtakatifu akawa kama wa pekee, lakini sio kwamba alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo alijalizwa. Wakaja wengine kwenye karne ya pili wakajenga juu ya uelewa huo, wakasema uungu wa Yesu uliingia wakati anabatizwa, lakini kabla hajafa msalabani uungu ukaondoka, ili watatue swala hili, Mungu afikiwi na mauti. Sasa waelezeje? Wanakiri uungu wake wakati akiwa anabatizwa, lakini wanakanusha kwamba aliyekufa msalabani hakuwa Mungu yule, yule alikuwa ni mwanadamu tu. Uungu uliondoka kabla hajafa. Na hawajui ukishabofya hapo hauna tumaini. Kwa nini? Kwa nini malaika akamwambia Yusufu kwenye Mathayo 1:21 umwite jina lake Immanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Maana yake Yesu ni mmoja wetu. Mbili, Yesu ni mmoja wa uungu, one of us, one of God. Yaani unajua kama kuna akili mbovu pamoja na uandishi ulio wazi kabisa, mwite jina lake Emmanuel, maana yake tena wakakutafsiria kabisa Mungu pamoja nasi. Na hiyo tafsiri sio ya mwandishi Mathayo, ni ya Gabrieli mwenyewe, anaiset clear. Yaani huyu anayezaliwa ni mmoja wenu wanadamu, pili ni mmoja wa Mungu.
Amina.
Hiyo ni Mathayo 1:21, one of us, one of God. Sasa alafu mtu anaanza kusema hivi. Ndio maana Yohana anasema yule anayesema Yesu ni mwana wa Mungu kwa uelewa huu, huyu aliyebatizwa ni Mungu aliyefanyika mwili, huyu aliyekufa msalabani ni Mungu aliyefanyika mwili. Mwenye kushinda ulimwengu ni huyu anayeamini hivyo. Ni kwa sababu ya hizi cheche za kupinga uungu na ubinadamu wa Yesu wakati mitume wakiwa hai. Na pia usisahau Mathayo na wengine wamerekodi Wayahudi waliopata shida kuelewa uungu na ubinadamu wa Yesu. Kwa nini walifika kote huko? Ni kwa sababu wanataka kumchunguza Mungu na kuna namna ya kuondoa mashaka yao. Na Biblia inasema akili za Mungu hazichunguziki. Wale wote wanaochora barabara Hawezi kuwa Mungu. Na wakaja wengine karne ya pili na ya tatu, hawa kina Arians, wakina Nestorian na wengine hao waliokuja kueleza ya kwamba eti nafsi ya uungu na ubinadamu vilikuwepo kabla hajafanyika mwili, ila vilikutania pamoja kwenye tumbo la Mariamu. Ni katika hali ya kuelezea, lakini katika hatua hizo zote Mungu aliinua watu wake walioeleza ukweli na usahihi wa Emmanuel.
Amina.
Na ndio maana Yohana anamalizia jukwaa hilo akipambana na hao wazushi. Na hicho ndio kilichokuwa mezani pale. Wakorinto ya kwanza sura ya 13 mstari wa 12 na 13. Tunaishije wakati ambako akili zetu haziwezi kuchora barabara?
Maana wakati wa sasa Tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo.
tunafanyaje? Kwa jinsi ya fumbo.
Wakati ule tutaona uso kwa uso.
Tutamuona uso kwa uso wakati akija.
Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu.
Tunafahamu kwa sehemu.
Wakati ule nitajua sana kama mimi nami nilivyojuliwa sana.
Vile Mungu anavyonijua sana, siku akija tutamjua sana.
Basi sasa inadumu.
Basi Sasa sikiliza, sasa hivi tunaishije?
Inadumu.
Tunaishije kwa maisha haya? Moja, inadumu nini?
Imani.
Imani. Mbili, Tumaini.
tumaini.
Tatu, Ufumbuzi wa mashaka haya, leta imani katikati.
upendo.
Sikiliza vizuri, kinachodumu kwa sasa, wakati unaona kwa mfano, unaona kwa kioo, mambo hayaji very clear kwa akili yako, kitakachokushikilia imani moja.
Amina.
Imeandikwa, Mungu alifanyika, alidhihirika mwili. Faith is the solution. Imani ndiyo inayotoa usuluhisho.
Amina.
Wale wote wanaochokonoa Yesu sio Mungu, kilichopotea ni faith, kilichopotea ni imani. Moja, mbili, hope, tumaini. Tumaini ya kwamba siku akifunuliwa tutamuona kama alivyo.
Amina.
We have this hope.
Amen.
Jambo la tatu, love. To love God and to love humanity. Live that way. Do that way. And Jesus will dwell among us.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.